Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. An Abi Ayyub radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man sama ramadhana thumma atba'ahu sita min shawwal kana kasiyami dahri, rawahu Muslim. Hadithi inatokana na Abi Ayyub radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man sama ramadhana, mwenye kufunga funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, thumma atba'ahu sita min Shawwal, ikisha akaifuatiliza na siku sita za mwezi wa Shawwal, yani mfunguo mosi, kana kasiyami dahri, basi hiyo inakuwa ni kama mfano wa funga ya mwaka mzima. Ndugu yangu Muislamu, tumeufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na umekamilika. Baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani imefuata siku ya Idi. Baada ya siku ya Idi, ndani ya siku hizi za mwezi wa Shawwal, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametuelekeza kwamba mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani halafu akazifunga siku sita za mwezi wa Shawwali, basi mtu huyo ujira wake, malipo yake, thawabu zake inakuwa ni kama mtu aliyefunga mwaka mzima. Ndugu yangu Muislamu, tuangalie katika siku hizi. Mtume sallam amesema thumma atba'ahu sita min Shawwal. Hapa inafahamisha kwamba katika funga hii ya siku sita za mwezi wa Shawwal ni lazima kwanza kuweza kukamilisha funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, halafu ndiyo kufuatisha siku sita hizi za Shawwali. Na kwamba ikiwa mtu alikuwa na deni, kuna siku ambazo funga zilimpita kwa sababu miongoni mwa asbabu ambazo kwamba ziko katika Uislamu, ikawa hakufunga kwa sababu ya sababu zinazokubalika, akataka kulipa, basi hawezi kutanguliza kulipa funga ya mwezi wa Shawwali kabla ya kukamilisha Ramadhani. Kwa hiyo hicho anachotakikana mtu huyu ni kuweza kufanya kadhaa kwanza, kulipa zile siku ambazo kwamba zilimfutu hakuweza kulipa kufunga katika mwezi wa Ramadhani, halafu akimaliza ndio afuatishe kuweza kufunga siku hizi sita za mwezi wa Shawwal. Na ieleweke kwamba siku hizi sita za mwezi wa Shawwali anaweza mtu akazifunga mwanzo wa mwezi au katikati yake au mwisho wake. Almuhimu kwamba siku zote sita zipatikane ndani ya mwezi wa Shawwali, yani mfunguo mosi. Na mwenye kufunga ana haki ya kuweza kufunga ema kwa kufuatiliza au kufuatanisha, kwa maana kwamba moja baada ya nyingine mpaka akamaliza siku sita. Lakini pia anaweza akafunga akitofautisha kwamba leo amefunga, kesho akapumzika, alafu akafunga tena. Almuhimu zitimie siku sita zote ndani ya mwezi wa Shawwal. Ndugu yangu Muislamu, linabakia suala kwa ndugu zetu kina mama kwamba mara nyingi wao wanakuwa wana siku maalum ambazo kwa mujibu wa taratibu za sheria, sheria inataka kwamba wasifunge. Je, inapomalizika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wana siku hizi ambazo wao tayari wanadaiwa, wanahitajika kuweza kuzilipa. Je, kwanza wafunge siku sita za mwezi wa Shawwali au kwanza wafunge siku hizi za mwezi wa Ramadhani alafu ndio wafunge siku sita za mwezi wa Shawwali, au yandariju tahta kwamba funga hii ya sunna inaweza kuingia katika funga zile za kadhaa ambazo kwamba anazifunga katika mwezi wa Shawwal. Hapa maulama walio wengi akiwemo Mufti Diyari al-Masri sabiqi, mufti alitangulia katika nchi ya Darul Masriya, nchi ya Misri, Sheikh Ali bin Juma amejibu kwamba anaweza ikiwa atafunga ndani ya siku za mwezi wa Shawwali akatia nia akafunga funga ya kadhaa na akatia nia pia vile vile ya kufunga funga ya sunna, lakini al-ajru, ujira utatofautiana. Kilicho bora zaidi ni kuweza kufunga funga hizi za kadhaa kwanza, halafu akafunga funga hizi za sita tu Shawwali. Lakini lau kama aliamua kufanya kwamba kufunga kwa nia ya faradhi na nia ya sunna, itajuzu kwamba sunna inaweza kuingia katika ibada ya faradhi, wala aksu bidhalika, wala haiwezi kuwa kinyume chake kwamba faradhi ikaingia kwenye ibada ya sunna. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, na kuhusia kama ninavyohusia nafsi yangu kwamba funga hizi Siku 6 za mwezi wa Shawwali zisitupite, tujitahidi kwamba kufunga funga hizi zina ujira uliokuwa mkubwa. Ikiwa hatuna dharura, mimi na wewe tujitahidi kuweza kuzifunga siku 6 hizi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.